Nataka pia nieleze faraja yangu kwamba kutokana na uwekezaji unaofanywa na serikali, uzalishaji wa zao la kahawa umeongezeka kutoka wastani wa tani 65,000 nchi nzima na kufikia zaidi ya 80,000 kwa nchi nzima. Hii inatuongezea pato la kigeni, na kwa mwaka huu tunatarajia mauzo ya kahawa nchini yatatuingizia kiasi cha dola milioni 250. Sasa kama tunaweza kuzalisha dola milioni 250 zinazotokana na zao moja tu la kahawa, ndugu zangu, naomba tuongeze jitihada kwenye hili, tuzalishe sana kwa wananchi, na masoko yapo ya kahawa, kahawa iende sokoni, tuzalishe zaidi ya kiasi hichi. Nizungumzie kidogo maboresho yaliyofanywa kwenye zao la kahawa, na niseme tu kwamba serikali katika kipindi hiki cha miaka 3 tumejitahidi kufuta au kupunguza makato na tozo za ada au leseni ili mkulima anufaike na jasho lake. Lakini pia kama alivyosema waziri, tumeanzisha minada ya kahawa kwa njia ya mtandao ili kuruhusu uuzaji wa kahawa moja kwa moja ili kuleta uwazi kwenye bei na mkulima aweze kufaidika na bei ya juu. Na waziri amesema hapa bei ya kahawa ilipokuwa hadi leo, na wakulima wa kahawa wanafurahia na hilo. Lakini jengine, tumeongeza ufanisi kwenye suala la malipo ya wakulima, ambapo kule nyuma mkahawa kisha kupeleka kahawa yake kwenye chama kikuu cha ushirika mpaka iuzwe, mpaka apate mapato yake si chini ya miezi 2. Lakini leo mkulima analipwa ndani ya siku 2 au 3, amepeleka mazao yake, analipwa pesa yake, mambo yanaendelea.